Yesu, tazama tunamleta mtoto huyu mbele zako akiwa Bwana amewekelewa dhabihu yake katika kifua chake, ishara ya kwamba Bwana tunampeana kwako katika jina la Yesu Kristo kufunguliwa, ili Bwana siwezi kukosa chakula, mavazi na kila matumizi yote ambayo mtoto anahitaji. Na ndio maana Baba tunamweka wakfu mbele zako na mbele za malaika wako, tukimwombea ulinzi Baba, umwombea ulinzi kwa watu watakaoenda kumuona na watakaoenda kumshika. Yoyote mtoto huyu atakayemlani akaweze kulaniwa, na atakayemnyoshea kidole cha kibaya kimrudie mwenyewe, atakayemtamkia maneno mabaya yamrudie mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu akapendwe na wengi kama vile Yesu alivyopendwa na wengi. Baba, wacha Mwokozi wangu ukamweze kumulinda, uepushie kila maroho ya mahoma, maroho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Asiandamwe na kila madhabahu zozote, bali ukaweze kumtawala wewe. Mtoto huyu ni wako sasa. Najua Bwana utamupenda na atapata heshima, atakuwa katika kumheshimu Mungu kwa ajili ya heshima yake na nguvu zako na jina lako. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, najua yuko kwako, na kwa sababu Baba tumemuunganisha na madhabahu haya, hakuna kitu chochote kibaya kinaweza kumpata, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai Baba tumeomba na hata kuamini. Haya, leteni baraka zenu. Watoto waje kwake. Hebu ngoja ngoja ngoja, wakati yeye ana pokee, wakati yeye anatolewa sadaka, ni vizuri kama una jambo la kuongea. Sasa sawa. Haya, maiki iko wapi nzuri? Wakati njoo leteni tu, wakati yeye anaongea tuokoe wakati. Wakati yeye anaongea nyinyi mtaleta tu sadaka zenu na Mungu atawabariki. Okay, tuambie kile unataka kutuambia. Kwanza ilikuwaje safari yako ya kubeba mimba na mtoto wako ukampata? Ilikuwa rahisi sana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Yes.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Tumesalimika. Tuye amri tu kuleta tu sadaka zako. Unasikia maana masikio yako sikiziwi.
Mimi changu ni kumshukuru Mungu kwa wakati huu.
Amen.
Kutoka niwe na mimba siku ya kwanza hadi imefikisha miezi 9.
Haya.
Nikaweza kujifungua, lakini pale katika kujifungua kulikuwa na majaribu. Bwana asifiwe.
Haya, yalikuwa matamu eh? Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuwa Mungu alisimama, kwa kuwa nilikuwa nimeandaliwa kwenda theater niende nifanye operation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale pale nashukuru kwa mtumishi alipigiwa simu, wakaja hospitali, wakaingia kwa maombi, akaomba na mbingu zikasikia na milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale pale nilikuwa nimepelekwa nipelekwe theater, pale pale ndio daktari anaitisha leso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana. Pale niliona mkono wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu haikuwa safari rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Pake mwavuli.
Nashukuru kwa
Na mimi nauchukua mimi. Usini mume wangu huyu. Haya, sawa, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo changu tu ni kushukuru Mungu kwa kuwa mwanangu ni mzima, tunaendelea vizuri, twashukuru.
Amen.
Mbarikiwe.
Mzee. We, huyu ako kwa wazee? Oh, we, mungeniambia ako kwa vijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ningemkata sikio.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mimi ni kumshukuru Mungu tu. Sina mengi ya kuongea, mengi tayari ameongea tayari mke wangu.
Hebu ngoja ngoja. Unampenda
Sana tena sana.
sana.
Tena sana.
Hausikii la mtu wala la madini wala kuteka maji msikitini. Aya, aya, mwambie I love you.
I love you by force.
Sijakuona ukimshumu hata kama ni hapa kwa mimi. Nimesema kwa kikomo bana, mimi ni mjomba wako, kuwa na heshima. Kwani siku ya harusi kwani unaangalia? Amen. Mpaka sasa niko nayo hiyo. Amen.
Haya, amen. Anasema anataka kupiga picha wakati unamshukuru kwa mikono. Haifanywi hivyo. Kuja hapa, simama hapa. Nakupiga sasa hivi. Kuna mtoto wangu alafu unafanya kama unaangalia huku Bwana ndo ana. Haya. Tosha, tosha. Wengine wameanza wewe. Kwa jina la Yesu Baba tunaombea hiyo maroho ya huo msisimko. Tunaombea hiyo roho. Ashinde shetani. Na kanyaga. Angoje siku zake. We, tulia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona weka mikono vizuri. Unakuwa hivi tena unaweka huko mbele. We. Yeah. Kuna watu wana macho hapo. Ulimuona mbona ikajiweka mikono? Yes. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru tu Mungu.
Ilikuwaje safari ya mke wako wakati wa kujifungua, ulikuwepo ama hukuwepo?
Ilikuwepo lakini
Maanake kuna waume wengine wakisikia mwanamke anataka kujifungua yeye anakimbia. Wewe tuambie.
Kusema kweli kwa safari ilikuwa. Na tuseme uchungu nilikuwa sikia huyu, atakuwa asikii na alikuwa anasikia mimi.
Kwa hivyo wewe ndio ulijifungua. Wewe ndio ulijifungua.
Sijui niseme nini lakini nikiangalia kama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amenimaliza. Kweli najua unaambiwa upendo mkubwa ni kile anachosikia mwenzako ni kama kile unachosikia wewe. Ya yenyewe.
Sababu nikifikiria kutokea pale Mwaima mpaka sijui Makadara ndogo mpaka Makadara town mpaka Shell mpaka akajifunga hapa St. Thomas. Sijui niseme nini. Sababu tulizungushwa lakini kila mahali tukapoenda tuambiwa ABCD ABCD, lakini tunakuliwa pesa lakini hakuna kitu. Namshukuru sana Mama Jane na Mama Naomi, Monica pamoja na baba. Walikuwa pamoja nami
Unanishukuru ni nini? Mimi sikuna kitu nimezaa.
Nashukuru kwa maombi yako alifanya kazi.
Sijamsaidia mume wako kupiga mboro.
Ndio, lakini nashukuru kwa maombi yako alifanya kazi.
Amina.
Bado tuombea pale St. Thomas, sababu kwa mama mpaka operation ya 40,000, lakini baba akapiga maombi pale mpaka tunashukuru Mungu ajifungua mwenyewe.
Amen.
Nasema ni asante sana.
Haya.
Kwa yote mbarikiwe.
Haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninazibariki sadaka hizi zilizoletwa kwa ajili ya mtoto. Tunazipokea, nazipokeza kwa mtoto pamoja na kwa familia. Bwana, wale waliotoa wakabarikiwe, kwa sababu mtoto huyu hana makosa na mtu, hajakosana na mtu. Nawaombea Bwana baraka, maana ndivyo ambavyo Bwana Yesu alipoenda kuangaliwa, watu walitoa manemane zao na wakabarikiwa, hata wao nao wakabarikiwe. Chochote wanachohitaji wakapate kupitia asante ya huyu mtoto. Pokea sifa na utukufu Baba, nimeomba na kuamini. So sawa, ilikuwa rahisi sana mtoto wangu kupiga mbavu, ilikuwa ni kama kunya tu.